Hivyo basi, ninachokuomba wewe ni uweze kunitoroshea yule mjukuu wangu Pengo kwa siri sana, tena bila yule mzee kujua, awe katika mikono yangu. Tena jambo hilo usikawie, lifanyike kwa haraka. Na baada ya hapo nami ndipo nitakukabidhi Jabiri akuoe tena siku hiyo hiyo bila kuchelewa, na mkaishi maisha ya ufahari sana Zanzibar.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
We Dona.
Oh la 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 la, Kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Za muda mwingine dada.
Salama kakaangu, za kwako?
Sasa dada kaniita kule ndani, kanielekeza kila kitu mlichoongea, alichomuelekeza pale. Lakini sasa mimi nimeona kwamba lile swala lako ni ngumu sana, tukaona sio vyema kukusaidia, yaani hatuwezi kukusaidia namaanisha.
Msinisaidie? Yaani kwa nini msinisaidie? Na wewe unaongea mambo kama nani? Na wakati dada yako ameshakubali mimi kunisaidia kila kitu. Sasa imekaaje? Mbona sielewi? Imekuwaje hapo?
Nisikilize dadangu, mambo huwa yanabadilika kila siku na kila saa, kila wakati. Mimi mambo yote kanielekeza dadangu, yote kanielekeza, lakini kwa matatizo yako ni makubwa sana, imekuwa sio rahisi mimi dada nimshauri aende kukusaidia wewe. Na ndio maana nikamwambia tudili na mambo yetu, kwa sababu sisi tuna mambo mengi sana kuyafanya na mengine tumeyatupilia mbali, yaani hafai hata kuwaelezea. Sasa tukisema tuchukue vitu vyako tukaongeza na vitu vyetu, tutakuwa mpaka vitu nahisi vitapasuka kabisa. Na ndio maana tumeamua tuachane na mambo yako, na maanisha hatutaki kukusaidia, hatuwezi kukusaidia.
Hebu kwa nisikilize mtu mfupi kama vile haja asubuhi. Wewe una matatizo eh? Umetumwa wewe? Hivi jamani, inawezekanaje dakika chache tupo nimeachana naye chumbani kwake, ameniambia nitoke ili aje andae tuondoke. Alafu sasa hivi unakuja wewe unaniambia tu kwamba dada amesema siwezi kukusaidia kivipi? Wewe ndio umeenda kumshawishi kwamba asinisaidie mimi, si ndio? Na kuuliza ndio umeenda kumshawishi. Wewe mbona nilikuwa mstaarabu, kumbe na mambo ya kike. Muone kwanza. Una mambo ya kike na kuuliza. Wewe inabidi ukae jikoni wewe, ukatekate vitunguu vya na dera kabisa. Kwa sababu fanya mambo yako. Kwa unakuwa mchochezi. Kwa unakuwa mnyume wewe wa maneno ambayo sio kuhusu wewe. Wewe kama nani? Umekosa kazi ya kufanya? Na kuuliza umekosa kazi ya kufanya? Muone kwanza. Kumbe nimeambiwa fupi kilema, kumbe ni fupi ni kilema eh. Mpaka akili yako imeganda wewe. Akili yako na kimo chako vinafanana kabisa. Sasa wewe umeenda kumshawishi dada yako, mimi asinipeleke kwenye mambo yangu. Eh? Ile yakae sawa, ndoa yangu ikae vizuri.
Unataka unioe wewe? Nakuuliza, unataka kunioa wewe? Hebu nitokee huko na ufupi wako. Nenda makumbusho kwa umeonyesha watu wafupi.
Dada, sasa unakuelekea unataka kunipanda kichwani kwa sababu hayo tunaongea sasa hivi ni matusi. Nisikie nikwambie dadangu. Mtu kama hataki kukusaidia inabidi umuelewe, na maana tumemaanisha hatutaki kukusaidia. Sasa unaanza kusema mara sijui nivae dera maana kakate nyani yanahusiana na nini? Hatutaki kukusaidia. Na mbona kwa mng'ang'anizi? Na niliwaza tu hapa toka na kufungulia geti mdomo wako, yani jinsi ulivyokuja tu kwamba wewe sio mstaarabu una maneno machafu machafu sana. Hatutaki kukusaidia, na ndio hicho kitu ambacho mimi nimekiwaza. Sio mtu. Kwanza una familia yako, una watu wako wengi, sijui uko wa ndugu. Kwa nini wasikusaidia mpaka uje kwetu sisi? Juzi tu dadangu kakujua, kakufahamu juzi tu. Leo tutoke sisi hapa tuje kukusaidia wewe, au nimsupport yeye akusaidie wewe. Inakujaje? Inaingilianaje? Na unapoonekana kabisa kwa mdomo wako jinsi ulivyo mchafu na maneno yako machafu. Wewe mahusiano yako sio mabaya. Wewe ndo mdomo wako mchafu na una matatizo sana. Na tuwezi kuingilia vitu vya kijinga kama hivyo. Nimekubali na matusi yako na maneno yako makali, sijui mara nini na maana kakate kate manyani vae kijola, nimekubaliana na mambo yako. Na cha kushauri kwa sasa hivi, kabla mambo hayajakuwa mengi, toka nje.
Sitoki.
Mbona umestuka sana? Bila shaka kuna jambo ulikuwa unafikiria au kuliwaza. Ulikuwa unawaza nini?
Hapana baba, sikutegemea kama kuna mtu angeniita kwa wakati huu, na hata hivyo pia nimeondoka hapa hakukuwa na mtu yoyote, kwa sikutegemea kama kungekuwa na mtu hapa. Baba, kwani unatoka?
Ndio. Kuna sehemu na kikao na jamaa. Kuna shida yote?
Hapana baba, nimeuliza tu. Yes! Yaani huu ndo wakati wa kutimiza jambo langu sasa. Safari ya Zanzibar hiyo inanukia bila kuchelewa.
Unasemaje wewe?
Nimesema sitoki.
Sasa kama utoki hapa ni kwenu. Na mbona kwa king'ang'anizi? Maana hapa ni kwetu sisi. Na sisi uliotujia hataki kukusaidia wewe. Iweje ung'ang'anie sehemu ambayo haikuhusu? Wewe hapa toka, hataki kukusaidia. Hataki.
Nisikilize wewe nikwambie. Nenda huko ndani, kaombe dadako ajiandae tuondoke. Akanisaidia mambo kama tulivyokubaliana. La sivyo hapa siondoki.
Oh, yeah. Oh. Unavunja imani za watu, umezwa balaa, mikosi, dhoruba, unanyanyasa watu wewe, unani
Unaona kwanza. Mkanzu ule, yaani kama vile limetumwa. Yaani mtu mwingine sijui yaani kama vile nimeagizwa. Anataka tu kunivurugia mambo yangu. Kibilikizi mkubwa wewe. Hasidi mkubwa wewe.
kiburi, huna stara, uso na aibu.
Yaani hawanijui vizuri mimi hao. Hawanijui kabisa. Hawanijui. Sasa leo nitawaonyesha. Siondoki hapa.
Dunia imebeba siri nzito ndani, wengine wanalia, wengine wanacheka, wapo furani, mimi navumilia, najua mapito teshani, nazidisha dua nyingi kwa Mungu, atanipa na mimi.
Mkuu.
Haina haja ya kusimama, wewe kaa.
Aya.
Vipi wewe? Bado hujazinduka?
Sijamuona kuamka kabisa, maana tangia nimefika hata kujitikisa tu bado sijaona kutikishika.
Vipi ule mpango wetu? Ulifanikiwa kupuliza ule unga wote?
Hapana mkuu, sikufanikiwa kupuliza ule unga wote, ila mpango wetu utafanikiwa tena kiulaini kabisa, kwa sababu nimempata binti ambaye yuko ndani ya nyumba pale kwa yule mzee, na ameniahidi atanitoroshea yule mtoto.
Mbona sikuelewi? Hiyo ni ndoto au?
Hapana mkuu, ni ukweli ninachokuambia. Mule ndani kuna binti anaitwa Dona. Yule binti nafahamiana naye kitambo sana, maana alikuwa ni mchumba wake na mwanangu. Hivyo basi nilivyomkuta pale nikamvuta pembeni kidogo, tumeongea naye kwa kina sana, na ameniahidi atanitoroshea Pengo kwa siri sana, tena bila hata yule mzee kujua.
We, usiniambie. Mbona hiyo nzuri?
KipesileOh, kipesile wewe, naleta mabala.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Anamtorosha.
Wewe si ulikuwa umezima wewe? Na kuuliza wewe, si ulikuwa umezimia?
Pengo, we Pengo, we Pengo, Pengo, we Pengo,
Nini dada?
we Pengo, ulikuwa unafanya nini huko jikoni?
Nilikuwa nakunywa maji.
Pengo, hebu achana na masuala ya kunywa maji, yatakujaza tumbo bure. Ngoja nikwambie kitu. Umeona hapo barabarani hapo, gari la pipi na la soda yamegongana. Pipi zimemwagika chini na masoda yamemwagika chini. Watu kama watu wanaokota hapo juu. Mimi napita pita zangu kusema nikufuate wewe, twende ukaokote. Twende basi mdogo wangu.
Ah, kumbe. Tangulia basi mimi nakuja.
Asa mimi nitatangulia vipi Pengo? Wakati mimi nimetoka huko nimekufuata wewe. Hutaki eh?
Dada, wewe nikwambie tu ukweli. Wewe kama vipi kaokote tu niletee. Mimi babu kanikataza kutoka nje.
Pengo. Yaani wewe hapo ulipo kijana mtoto mdogo unamsikiliza yule mzee. Yule mzee ameshazeeka. Alafu hata hivyo Pengo, yule mzee ametoka. Tunaenda kuchukua mapipi yetu, masoda yetu, tunakuja tunaficha humu ndani, tunakaa tunakula. Hatujui chochote, yani tunajikausha minuno. Hatujua kama tumetoka. Hajui chochote. Nani atamwambia sasa kati yetu? Nani atamwambia Pengo? Hebu tuende basi na wewe, mbona hivyo? Mapipi mbona humu ndani unakaaga huko? Ameshakununulia hata soda babu yako. Unakaaga humu ndani peke yako. Ukikaa nazo hizo soda humu ndani si utakuwa unakunywa kila mtu. Mwezi mzima utakuwa unakula humu ndani. Au unakataa na hebu twende bana.
Alafu kwanza mapipi sijui masoda sijui mabiskuti yameniharibia meno yangu. Si umeona? Kwa hiyo mimi siyataki.
Hebu achana naye. Hebu nieleze vizuri. Hilo jambo bora sijalielewa.
Kama nilivyokuambia mkuu, tena uondoe wasiwasi kabisa. Labda nikwambie tu, wewe endelea na mpango wako wa kumtoa kafara Pengo usiku huu wa leo, nami nikafanya mazingira ya kuandaa msiba pale nyumbani, maana yule binti anampenda sana kijana wangu, na mimi nimemdanganya. Endapo atamleta Pengo kwenye mikono yangu, basi na mimi ndipo nitakapomuozesha kijana wangu. Hivyo basi ondoa shaka kabisa mkuu, maana hapa hata tunapoongea yawezekana yupo njiani ameshamtorosha Pengo tayari na wanakuja huku.
Pengo, hata hivyo sio pipi tu mdogo wangu. Wanatoa hadi hela. Tena watoto wadogo wanapewa 100,000 moja. Haya, Twende tukachukua hiyo 100,000. Kwani Pengo, wewe unaona unavyovaa mshati mkubwa hivyo wa babu yako kila siku. Ukipata hiyo 100,000 na kupeleka nenda kukununulia nguo nzuri, unapendeza, unatupia na raba. Wewe hutaki? Eh? Hem, twende bwana.
Kwa hiyo watu wazima mnapewa shilingi ngapi?
Sio watu wazima tunapewa 10,000.
Sasa nakwambia hivi, nenda kachukua 10,000, nenda dukani kanunue sabuni, oga afu fua madela yako maana toa harufu mbaya.
Unasemaje Pengo?
Nasema hivi, nenda kaokote 10,000, pitia dukani, nunua sabuni, oga, alafu baada ya hapo njoo ufue madela yako maana atoa harufu mbaya. Eti sijui juisi, sijui biskuti. Hapa sheria hamna kumwamini mtu. Yaani unataka kucheza na mimi? Nenda peke yako ukaokote yale majuisi, sijui mabiskuti, sijui mabigi bomu. Nenda peke yako.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.